Mbunge wa Jimbo la Kibaha Vijijini Mkoa wa Pwani Humoud Abuu Jumaa ameelezea ziara ya mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM MNEC Haji Abuu Jumaa ambaye ameifanya katika jimbo hilo kwa muda wa siku 4 ikiwa ni ziara ya kikazi.
Ambaye yuko kata hizi kata sita. Anazungumza na wanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini mimi kama mbunge nimepata nafasi ya kuzungumzia hatua mbalimbali ambazo tumechukua, mafanikio na changamoto. Katika mafanikio yako mambo mengi ambayo tumeweza kuyafanikiwa. Kupitia fursa hii kumpongeza mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa Dr. John Pombe Joseph Magufuli na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mazuri ambayo yameweza kufanywa kwa kipindi kifupi. Mimi kama mjini kama nimefaidika na juhudi kubwa na jitihada kubwa ya Mheshimiwa Rais. Kwanza tumeweza kupata hospitali ya wilaya ambayo hospitali hii ilikuwa na changamoto kati ya mbunge wa Kibaha Vijijini na mbunge wa Kibaha Mjini, hospitali hiyo ijengwe Kibaha Mjini. Lakini baada ya mvutano huu kupitia Mheshimiwa Rais na waziri wa TAMISEMI tukaamuliwa tupate hospitali hizo mbili. Kwa hiyo Kibaha Mjini na Kibaha Vijijini kuna hospitali ya wilaya. Sisi kama jimbo letu tumepata hospitali ya wilaya ambayo yenye thamani ya bilioni 1.5 tumepokea na ujenzi unaendelea. Ni bado fedha chache ili tuweze kumalizia hospitali ya wilaya. Lakini tumeweza kupata vituo viwili vya afya. Kituo kimoja cha Mlandizi tumepata milioni 400 na kituo cha Magindu tumepata milioni 500. Vituo hivi vyote vinaendelea na ujenzi, bado finishing ndogo ndogo. Lakini ndani ya jimbo letu kulikuwa na changamoto kubwa ya soko na wananchi wetu wanalalamika sana kuona sehemu ya kukubaliana mbunge na madiwani na Chama cha Mapinduzi kwa ujumla. Maelekezo ambayo tumepata tukaona sasa tuandike andiko kupitia watendaji wetu wa halmashauri. Tumeandika andiko na sasa tumepata fedha bilioni 7.9 kwa ajili ya ujenzi wa soko la kisasa, na fedha hizo tayari zipo
Akizungumzia miradi ya kimaendeleo ikiwemo barabara ndani ya jimbo la Kibaha Vijijini hususani eneo la Mlandizi, Humoud Jumaa amekuwa na haya ya.
ili kuweza kujenga. Tukishamaliza kwa tuna mpango wa kujenga stendi. Kwa hiyo baada ya ujenzi ukishaanza tupata fedha nyingine kwa ajili ya kujenga stendi ya kisasa. Lakini mwaka 2011 nilisimama bungeni nikaweza kuongelea swala la kujenga bandari kavu na yadi ya magari. Kwa hiyo tumeweza kujenga bandari kavu. Sasa serikali imesikiliza kilio chetu na serikali imepokea wazo hilo na serikali sasa tumeweza kujenga bandari kavu. Nahamasisha wananchi wote wa jimbo la Kibaha Vijijini sasa ni kuiangalia Kwala kule. Kwala ni mji ambao utakuwa wa kisasa, na zile shughuli zote ambazo zilikuwa zinafanyika Dar es Salaam kwenye bandari ya Dar es Salaam, shughuli zile sasa zinahamia Kwala katika uwekezaji mkubwa, bandari ile ya kisasa ambayo imesimamiwa na maamuzi makubwa ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naamini kazi ikianza pale barabara zile, kazi ikianza masuala ya kiuchumi pale kwa wananchi itaweza kusaidia. Lakini katika bandari ile kwenda kuna faida kubwa. Barabara ile sasa kutoka Vigwaza itajengwa kwa kiwango cha lami kilomita 24. Lakini tutapeleka na maji ya uhakika. Maji yalikuwa yatoke Mongomole kule, lakini tukaona kwamba kule kilomita 15 na kutoka katika mradi pale kwenye bandari kavu mpaka Vigwaza kilomita 16. Kwa hiyo serikali imeamua kupeleka mradi mkubwa wa maji kutoka Vigwaza kwenda kwenye mradi ule wa bandari kavu. Lakini na umeme wa uhakika kule tunapeleka. Kwa hiyo na pale unapangwa mfumo mzuri. Lakini cha kufurahi zaidi katika mradi wa SGR, kituo kikubwa ambacho katika nchi nzima kitakuwa pale Kwala, ambacho kitahudumia ama kitakuwa na wafanyakazi zaidi ya 500. Wito wangu kwa wananchi watumie fursa hii sasa kujipanga kwenda kutafuta maeneo waweze kuwekeza ili masuala ya kiuchumi waweze kushughulikia, waweze kujikwamua katika masuala ya kiuchumi. Wito wangu wananchi wachangamkie fursa hii, isije fursa hii ikatumika kwa wageni. Fursa tunayo tuweze kutumia, tuweze kuondokana na tatizo. Fursa hii ikatumika kwa wageni. Fursa tunayo tuweze kutumia, tuweze kuondokana na tatizo hili kubwa ambalo tunalo. Yako mambo mengi. Mwaka 2011 vile vile 13 tuliongelea swala zima la ujenzi wa jengo la halmashauri. Miaka yote tulikuwa tunatumia jengo la mjini kule Kibaha mjini, nje ya eneo letu la utawala. Lakini nashukuru serikali tumepata fedha bilioni 1.4, tumeanza ujenzi wa ofisi yetu ya serikali pale. Jengo hili liko karibu na kumalizika na bado nahitaji kama milioni 900. Tumepata sasa tena nyingine milioni 900 kwa ajili ya kuendelea na ujenzi. Lakini naamini zitapatikana fedha nyingine jengo hili kisha basi huduma hii tutakuwa tumesogeza karibu kwa wananchi. Haya ni mafanikio. Kuna magari tumeleta ya vituo vya afya, gari tatu hapa kama mbunge nimeleta, gari moja ya la rais na kupitia waziri wetu wa afya.
Lakini gari nyingine nimenunua mimi milioni 80, gari nyingine imenipa Mheshimiwa Jafo, gari tatu ambazo zimekuja hapa. Tumeleta kontena moja la vitabu dola 250,000, tumewapa wananchi wetu katika sekta ya elimu. Tumeleta kontena tena la vifaa vya afya yenye thamani ya milioni 400. Haya mambo yote tumeweza kuyafanya kwa muda mfupi sana, na bado tunaendelea kuhakikisha kwamba wananchi wetu tunaondolea kero mbalimbali ambazo zipo. Mheshimiwa, kwamba tutajenga soko la kisasa. Tukizungumzia fedha bilioni 7.9, si hela ndogo, ni fedha nyingi sana, ambayo inajengwa soko kubwa, soko zuri la kisasa, inalingana kama la Msamvu vile, na stendi ambayo inajengwa ni kubwa ya kisasa zaidi, na vitu hivyo vyote vinajengwa hapo Bondeni hapo kwa ajili ya eneo, ndio eneo ambalo tumepata, lakini bado tunaangalia kama kuna eneo jingine zuri zaidi tunaweza tukafanya mabadiliko, lakini kwa sasa plani yetu ni kujenga hapo Bondeni, kujenga stendi na soko kubwa la kisasa. Pia kwa ya Bagamoyo kwenye kituo cha polisi cha zamani kile. Kwa hiyo tutaanza nayo hiyo, itakuja kwenye kituo chetu cha afya, inakuja kutokea barabara kubwa, inavuka, inaingia hapa msikitini, itaendelea sehemu ambayo itakuwa imeishia hiyo kilomita 1.5 ndio itakuwa eneo hilo limeishia. Lakini kwa awamu ya kwanza tumshukuru Mheshimiwa Jafo kwa kulipa hiyo kilomita 1.5 kwa ajili ya ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami. Kwa sababu bajeti tumepitisha juzi tu hapa, baada ya mpangilio na mambo kukaa sawa na fedha chaingia, tutaanza. Lakini kwenye bajeti ya mwaka huu fedha hizo zipo kwa ajili ya ujenzi wa barabara, imetengwa fedha kwa ajili ya ujenzi wa barabara.